Haki. Nimesimama kwa mara nyingine katika kuomba nafasi ya ubunge jukwaa. Kwa hiyo naomba mnipe kura zenu. Nimeshajieleza, nimeshajitambulisha. Sasa naomba niende moja kwa moja kwenye vipaumbele vyangu. Endapo nitapewa ridhaa na waheshimiwa mliokuwa mbele yangu ambao ni wapiga kura, kipaumbele changu cha kwanza kitakuwa ni kuhakikisha barabara zetu tunazipazia sauti kwa ajili ya kurekebisha. Barabara za jimbo la Ukonga nyingi ni mbovu, hasa barabara za ndani. Serikali inajitahidi kurekebisha barabara kuanzia mjini mpaka Chanika mpaka Msongola, lakini barabara za ndani hususan barabara zinazoanzia Banana mpaka Magole kupitia Kinyantila mpaka Kivule kutokea Msongola ni mbovu, hazipitiki. Niko tayari kwenda kulisemea hilo. Ukiacha hiyo barabara kutoka Mombasa mpaka Bomba Mbili ambayo inaunganisha Mbondole pamoja na Msongola kwa Boma ni kwa Mboma ni mbovu mbovu, hazipitiki. Ukiacha hivyo, kuna kituo kinaitwa kituo kipya, barabara pale kituo kipya kabla ya Gongo la Mboto mpaka Ulongoni, daraja limeharibika, lipo kwenye matengenezo, lakini hata vivuka kwa miguu havijawekwa. Sasa mazingira yamekuwa hatarishi kwa wananchi. Sehemu ya kukufikia dakika 2 inabidi ufike hata nusu saa. Kwa kweli hali ya Ukonga hususan upande wa barabara imekuwa mbaya. Niko tayari kwenda kulisemea hilo. Pili, kipaumbele changu kingine ni maji safi na salama. Jimbo letu la Ukonga halina maji safi na salama. Maji yetu ni ya visima vya kuchimbwa. Tunahitaji tupate maji safi na salama, hasa ya Dawasco ambayo jimbo letu la wenzetu Ilala pamoja na jimbo la Segerea wao wamefanikiwa kwa 90% kuweza kupata maji safi na salama, lakini kwa Ukonga bado. Vile vile hususan kwenye upande wa umeme, umeme sehemu nyingi zimefika, lakini bado kuna baadhi, hasa maeneo ya Msongola, Kitonga, maeneo mengine ya Mbondole, kwa kweli umeme bado haujafika. Misimu mingi ya REA lakini bado haijafanywa kazi. Misimu iko barabarani, unaambiwa ili uweze kuunganishiwa umeme itabidi uchangie nguzo 3, 4, 2 mpaka 5 ambazo ni gharama. Nguzo moja ni 520,000. Serikali imetuahidi umeme kwa nafuu ama bei nafuu, lakini badala yake nguzo zimekuwa mtihani kwa wananchi. Niko tayari kulisemea, mkinipa ridhaa yenu, niko tayari kwenda kupeperusha bendera ya CUF. Mtajivunia kuwa na mimi bungeni endapo mtapata ridhaa yenu. Niko tayari, naomba ridhaa yenu, niko tayari kupambana. Pia mipango yangu mikakati ni kuhusiana na swala la ofisi. Nimesikitishwa sana wakati nikitembea kwenye makata, tunapotumia ofisi za mwanachama, watu wana mapenzi na chama wanajitolea mpaka nyumba zao kwenda kufanya kama ofisi. Hatuna ofisi. Ofisi nimeikuta moja tu eneo la Msongola, lakini pia si ofisi ya kisasa. Niko tayari kutumia rasilimali zangu na kile kidogo nilichojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kuhakikisha hata kama sijafikia asilimia, lakini 80% endapo mtanipa ridhaa, basi nitahakikisha najenga kwa kutumia gharama zangu ofisi katika kila kata. Nikiacha hilo, mpango mkakati mwingine ni kuhakikisha vikundi kwa kina mama. Kina mama tunahitaji tuwe na vikundi ambavyo tutakuwa tumesaidia kwa 90% hali ya uchumi nyumbani. Ukimwelimisha mwanamke mmoja umeelimisha jamii nzima. Niko tayari kutafuta wafadhili kuweza kufanya vikundi mbalimbali, kupata elimu mbalimbali, na pia niko tayari kusaidiana na kina mama kuhakikisha tunavisajili vikundi hivyo. Asanteni sana.
Haki sawa kwa nani? Na asiyependa haki. Nashukuru sana vijana ngangari, wazee ngangari, kina mama ngangari, asanteni sana. Kwa majina naitwa Zainab Hamu Abdul, nimesimama hapa mbele yenu kwa heshima kubwa sana ya kuwaomba ridhaa yenu, ya kuomba baraka zenu ili niweze kupeperusha bendera ya Chama cha Wananchi CUF kwa upande wa nafasi ya ubunge wa Jukwani. Ndugu wajumbe, ikumbukwe ya kwamba nilitembelea kata mbalimbali na tuliongea mengi sana. Ndugu wajumbe, ikumbukwe ya kwamba tuliongelea swala la usafi ndani ya jimbo letu. Vile vile tuliongelea swala la umoja ndani ya chama.
Hivyo napenda kusema ya kwamba mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge ndani ya kupeperusha bendera ya Chama cha Wananchi CUF, nitaweza kupambana kwa hali na mali ili kuleta umoja ndani ya chama chetu. Kama mnavyofahamu, chama chetu kina mpasuko mkubwa, lakini mimi mkinipa nafasi ya kugombea na nikaja kuwa mbunge, nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba hakuna alama yoyote ile ya makundi ndani ya chama chetu. Vile vile swala la usafi ndani ya jimbo letu, jimbo letu ni chafu sana. Nitahakikisha usafi unaboreshwa ndani ya jimbo letu. Vile vile, ndugu wapiga kura, ikumbukwe ya kwamba mimi ndiye yule ambaye niligombea ubunge nikiwa chuoni na nikashinda. Mimi ndiye yule ambaye niligombea viti maalum udiwani mwaka 2015 kupitia Chama cha Wananchi CUF. Ikumbukwe ya kwamba mimi ni naibu mkurugenzi wa sheria na haki za binadamu UVCAF Taifa. Hivyo basi, nafasi hii ninayoiomba mbele yenu ni nafasi kubwa sana na ni nafasi nyeti sana, lakini nawaambia kwamba nina uwezo huo wa kutekeleza jukumu la ubunge na nina uwezo wa kuwashawishi viongozi wa juu kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu la Ukonga. Ndugu zangu, tuko nyuma sana kimaendeleo Ukonga. Ndugu zangu, napenda kurudia tena, nitapambana kuleta umoja ndani ya chama na ushirikiano. Napenda sana ushirikiano. Kwa nitapambana kwa hali na mali kuleta umoja na ushirikiano. Vile vile naombeni ushirikiano wenu, kama tukipata nafasi ya kupeperusha bendera, tushirikiane kwa pamoja. Tukiingia jimboni, tuende tukatatue matatizo ya wananchi ambao wamesahaulika kwa muda mrefu. Ndugu zangu, barabara hazipitiki. Leo hii mahospitali yamekuwa majengo tu, hakuna huduma bora. Leo hii mashule yetu yamekuwa majengo. Ndani ya shule nzima inawezekana kunakuwa na walimu watatu au watano tu au wawili. Hawa wadogo zetu wanasomaje? Kwa maisha magumu kabisa wanapitia. Kwa hiyo naombeni kura zenu, naombeni ridhaa yenu, twende tukajenge chama, twende tukatengeneze jimbo letu lipendeze. Naombeni kura zenu. Vile vile kwa upande wa kina mama, nimeandaa programu ya kuwa nakutana na kina mama zangu hapo nitakapokuwa mbunge, kuwawezesha kina mama hawa kuweza kujikwamua na kuweza kupata elimu ya ujasiriamali ili kusudi na wao pia hata wakiamka asubuhi wawe na 300 zao pia. Hivyo basi naomba kuwasilisha kwenu, naombeni kura zenu. Asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi